Hi guys, watu wengi saa hii wanalia, mara nimeuziwa shamba mbaya, nimechukua shamba mahali ni mbaya, nimetapeliwa. Wacha nikuambie, kabla ununue shamba mahali yoyote, enda utafute mtu wa chang'aa. Kama anakunywa chang'aa, enda ubaie yeye chang'aa kidogo, ama hiyo pombe anakunywa kidogo, atakutoboa kila kitu, atakwambia the history of that land. Don't just ignore going there with the vehicle, unateremsha kioo kiasi, unang'ang'ana eti juu kuna pesa, wewe unang'ang'ana na unalipa, wewe bora umeona title deed, sasa wewe unalipa. No, saa hii usipochunga kununua shamba especially Nairobi, utanunua hewa na utauziwa hewa kabisa. Kwa nini nasema utauziwa hewa? There is a friend of mine aliuziwa shamba, sio mbali, nasema tu mahali aliuziwa hapo hapo Kamulu. Wenye wanajua Kamulu, Kamulu iko Nairobi. Ukienda huko side za Joska. Huyu best wangu huyu muuzaji mwenye anauza hizo shamba alikuwa anajua vizuri kwamba hapo mahali anauzia watu ni barabara, lakini being that government bado wako wamepanua hizo barabara juu unajua land ikibaki tu hivyo, ikikuwa tu hivyo, unaweza fanya tu activity yoyote kwa sababu sio ya mtu, ni ya serikali. So hivi ndo wanatapeli watu. Mtu mmoja ana collide na government, akisha collide na government, government inapea yeye fake title deed. Ikishapea yeye fake title deed, huyu mtu anakubali kuenda hasara kidogo. Unajua wanasema tumia pesa upate pesa. Anakubali aende hata hasara ya 80 million kwa sababu maybe hiyo shamba ni hata ni 500 acres. Unaipata? Hiyo ni shamba kubwa sana. Juu Nairobi shamba iko expensive kidogo. So si yeye ako na shamba karibu 500 acres na anajua hapo maybe in the next 10 years barabara itapita na hata ni highway. So yeye anakubali kuenda hasara, anachukua hiyo shamba kiasi ya shamba hiyo, anajenga nyumba ya kifahari kubwa sana ambayo ina worth around maybe 70 to 80 million. So wewe ni muuzaji, wewe unakuja kuuziwa. Wakati wewe unakuja kuuziwa au hautajua kwa sababu utaona kama huyu mtu huyu ni mwenzangu alinunua hapa na akajenga nyumba kiasi hii. Sasa mimi na hii milioni 1 nisilete kiherehere, wacha nichukue shamba nianze kujenga. Wewe unachukua shamba, unatumia mali yako yote, maybe umeuza mali kwingine ndio upate hiyo pesa uende ujengee hapo. Unachukua pesa yako unapeana, unapewa fake title deed. Ukishapewa fake title deed, wewe unaweza kujenga na ile pesa yako. Unakaa kwa hiyo shamba tuseme 4 to 5 years, alafu kidogo kidogo unaanza kusikia fununu eti mahali mmejenga maybe hapo ni barabara imepita hapo ama ilikuwa mto. So mnapewa ka notice fulani na ile serikali yenye itakuwa wakati huo. Juu for example, saa hii hii government ni ya Ruto, pengine ingine yenye itakuja ama uliuziwa na ingine ilipita kitambo, hata ni maybe ya Kibaki ama ya Uhuru for instance. So hii serikali ya Ruto itapeana notice, mahali mko mmepewa mpaka muda kiasi hii inafaa muhame hapo. Na imagine unahama hapo na usaspend hapo over 10 million ukijenga, na uko hapo na familia yako, maybe hadi shule imejengwa hapo, yani kila kitu, zile vitu basics ziko hapo, zimejengwa hapo, hospitali nini, mmeona security iko sawa, eh? Hivyo ndo walifanyia watu Mavoko. Mavoko watu walinunua ikiwa rahisi kabisa. So ukinunua shamba na unaona deal iko mzuri sana, fikiria mara kadhaa na know the history of the land. Don't just buy a land. It is too expensive to lose more than 10 million in nonsense things. So wewe umelose, yeye amebatika, anakula na serikali, sio eti kwa sababu wewe ni mjinga. You ignore vitu ndogo ndogo. Ukinunua shamba usi ignore hizi vitu ndogo ndogo.
Wachana hizo kubwa hizo title deed mara nini? Hizo wachana na hizo, hizo zinakuja baadaye juu. Kununua shamba title deed ni kitu automatic. Ni lazima. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Hebu niambie ile kanisa ile iko town, ile ya Pastor Margaret Wanjiru. Hiyo kanisa ya Margaret ameishi hapo more than 20 years. Lakini serikali ya Ruto ikakuja ikaambia yeye eti hapo inafaa ijengwe reli. So mimi najiuliza wakati alikuwa anajenga hapo hiyo, mbona hakuambiwa eti hapo ni kwa reli? Aliuziwa na watu watapeli. Lakini ni ukweli ilikuwa ya reli, lakini bado ilikuwa imefichwa ifanyiwe tu nini? Ukora. So angekuwa na watu hapo local kabisa na asipeleke tu pesa yake mbele. Angejenga hapo, angeachana tu nayo kwa sababu ameinvest hapo ya kutosha. Ameinvest ya kutosha. Sasa wewe unakuja unatoa yeye na siku moja, hiyo bulldozer inakuja inatoa yeye na siku moja na yeye anaenda hivyo. So it is so sad. Kama unanunua shamba Nairobi, angalia vitu mingi kabisa. Usinunue tu eti shamba imepatikana Kamulu, eti Joska wapi, eti Kitengela, eti wapi. No. Know the history of the land first. Na ujue ufuatilie kabisa. Wale wanajenga hapo, are they relatives or are they partner? Ama wametoka tu huku, ukisema tu wako partner, hiyo unaingizwa wewe uingie hapo, usijenge hapo. Chunguza kabisa, chunguza na utaamini mimi. In case you are watching this channel for the first time, please subscribe and you will know a lot. Thank you for now.